BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa ujumbe mara mbili mara tatu. Tatizo hili ni kweli, wala tusifate hadithi rahisi rahisi za mtaani. Ugonjwa huu una nafasi ya kukuondolea maisha. Ugonjwa huu kila mtu anawajibika. Tuwaelimishe watoto wetu. Rais ameelekeza shule zimefungwa, lakini si likizo. Ni mkakati mmojawapo wa kupambana na Corona. Sasa kuna watu wanadhani sisi hatuna hali mbaya sana Tanzania, lakini hata hao wenye hali mbaya kuna wakati walikuwa na hali nafuu kama tulionayo sasa. Kwa hiyo tukipuuza tukarahisisha, tutafika kwenye hiyo hali ambayo tunaona imewakuta wenzetu. Tufate masharti tunayoambiwa na wataalamu wa afya. Ugonjwa huu ni hatari, unaua. Hatutishani, ila lazima tuambizane ukweli. Tuwatizame watoto. Serikali imesema shule zifungwe, lakini bado ukipita mitaani unaona watoto wanarandaranda. Lakini tumeambiwa vile vile kama hakuna ulazima wa kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, airisha hiyo safari. Kwa naamini wote mlioko hapa, safari hizi ni za muhimu, lakini kama si za muhimu, tulia kwanza tuone hali inaendeleaje. Na safari kama watoto hivi, tusaidie kuwalinda watoto, lakini tuwaelimishe, tutumieni maji ya mtiririko, tuoshe mikono na sabuni. Ukiwa unaweza kupata vile vimiminika vingine tumia, lakini kama huwezi, maji na sabuni vinatosha kwa sasa. Kila wakati osha kwa maji na sabuni mikono yako, acha kushikashika uso. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, tuko kwenye kutoa elimu na kukumbushana, lakini ukweli ni kwamba gonjwa hili ni hatari. Kuna watu wanatoa taarifa za mzaha, lakini ukiona mtu anafanya mzaha na jambo la kifo, ujue huyo mtu akili kidogo hazijakaa sawa. Wakati unaona wenzako watu wanakufa, huwezi kuingiza mzaha. Tafadhali wote tuwe viongozi wa kujisimamia wenyewe, lakini tuwe viongozi wa kuelimisha wengine ili tuweze kushiriki kwa pamoja. Hii vita sio ya Rais Magufuli au ya mkuu wa mkoa au waziri mkuu au waziri wa afya au waganga au sijui madiwani na nani. Hii vita ni ya kila mtu, hakuna cheo kwenye vita hivi. Mkuu wa mkoa ukifanya uzembe, Corona inakuondoa. Mwananchi wa kawaida ukifanya uzembe, Corona inakuondoa. Hakuna cheo wala madaraka katika hili, kila mtu ni kiongozi. Jiongoze wewe mwenyewe, jiongoze na wengine. Sisi hapa tunafikisha ujumbe tu kwa wajibu wetu, lakini sija hapa kuzungumza Corona kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa. Sawa, ni mkuu wa mkoa, lakini katika hili kila mtu ni kiongozi. Tushikamane, tuwajibike kila mtu, sababu kibaki unasema tunawa mikono, wewe mwenyewe hujanawa mikono, ujue kuna tatizo unalikaribisha. Kwa hiyo niwatakie safari njema na kila la heri. Tumetoa hizo vipeperushi, tuvisome, vitatusaidia, tuwaelimishe na wengine. Hatuwezi kuwa na vipeperushi vya kutosha vya kumpa kila mtu, lakini wewe ulipata ujumbe, una wananzengo, una wanakaya, una wananchi kwenye kitongoji, kwenye mtaa, una uwezo. Ujumbe ni rahisi na kila mtu ukiusoma unaweza kuuelezea na kusaidia kuondoa upotoshaji, lakini ni ugonjwa ambao lazima tushikamane. Nawashukuru sana ndugu zangu, tuendelee na safari, tusichelewe.